Tanzania raha sana. Ukiishi nchi ya Tanzania raha sana. Hatuwezekani kila siku tuwe wasindikizaji. Safari hii tumeamua, ukisikia tumeamua, tumeamua kweli kweli. Kama unavyoona tushamning'iniza. Ukiangalia kundi letu sisi, kila moja tunajipigia tu. Na nina uhakika kabisa kundi letu sisi hakuna mtu anayetoka salama. Kabaki huyu mmoja tu, wote wameonja joto ya jiwe. Yaani kalobaki ni Central Africa. Kwa pila hilo ni loliangusha kwa siku ya leo tena kwa mara nyingine. Siku ya mechi ya mwisho itakuwa tarehe 15 siku ya Ijumaa, ndio hivyo. Na yule Central Africa wembe unaowanyoa hawa wenzie na yeye mwenyewe ajiandae tuje tumnyoe. Yaani hapa naangalia kwa macho yangu ya nyama naona robo finali I'm coming hii hapa. Yaani kwanza tunajenga historia kwa kuingia robo finali. Mtafutieni mwaka gani tushawahi kumdunda mtu mara tatu mfululizo? Hakuna. Ni msimu huu. Msimu huu Taifa Stars imebadilika kila sekta. Niwaombe mashabiki ambao wanaikatia timu ya taifa waamke, waje Benjamin Mkapa. Huku kila siku tunasagula nyama tu. Yaani ukisikia ni mtoli tunaendelea kuokota mtoli kweli kweli. Kwa hiyo niwaombe siku ya mechi tarehe 15 dhidi ya Central Africa waje kwa wingi, waje waweke historia robo finali moja kwa moja. Yeye kombe mimi naliona linabaki Tanzania.
MZEE wa UTOPOLO, thamani ya Mzize huko imeongezeka hadi kufikia bilioni 8.
Yaani wale ambao wanamtaka Mzize wale hawakuwa na makosa kabisa. Kwanza unashindwaje unalikosaje limzize? Striker la kimataifa lenye hadhi ya juu unakosaje limzize? Wewe mwenyewe utakuwa na mapungufu.
Ndani ya dakika 7 magoli mawili.
Nimekwambia yule Mzize, ndio maana nimekwambia Wydad wanaomtaka kule hawakufanya umbambamba. Yaani ukizungumzia striker kutoka Iringa ni striker kweli kweli. Unaona linavyo focus ndani ya dakika 7 chuma mbili. Na hapa kawaonea huruma. Sasa anaenda kujifua tena. Kwenye mechi ya mwisho anakuja kwa ukataka benye kunyapo, anakwenda kuondoka na mpira. Kwa sababu sheria inasema mtu akiondoka na goli tatu, hat trick, anaondoka na mpira. Kwa hiyo kwenye mechi ya mwisho ya kufuzu robo finali moja kwa moja, Mzize anakuja kuondoka na mpira hapa Lupaso. Hatumwachi mtu msalama kwenye kundi letu, kila anayekuja lazima aonje joto ya jiwe.
Unawaambiaje ambao wanamtaka Mzize?
Wanayemtaka Mzize. Lakini mimi ambacho nakishukuru mpaka sasa hivi, kama angekuwa ameshaondoka Mzize, leo tusingeshuhudia mauaji ya halaiki. Sasa kwa mfano leo hii wale waliokuwa wanamtaka Mzize angekuwa ameshaondoka, maana hii ligi ya ndani ujue, hawa wachezaji wa michuano hii ya chani, hawa ni wachezaji wa ligi ya ndani. Sasa Mzize kwa mfano alingekuwa ameondoka, ina maana tungemkosa siku ya leo. Sasa naomba mpaka michuano hii inaisha, Mzize kwanza endelee kuwepo kwanza Tanzania, ili endelee kuwanyoa. Na hizi ni salamu tu kwa nani wale Central Africa, na atakuja kuonja joto ajiwe siku ya tarehe 15 tunapokuja kufuzu robo finali. Ile ndio inaitwa striker la kimataifa aka Focus, lina force migoli mpaka mwenyewe unaona la. Taifa Stars nimekwambia imebadilika kila sekta. Sasa ligi nani ile kombe la chani naona linabaki Tanzania. Watanzania tuendelee kuiombea timu yetu ya taifa ili ifuzu robo finali na tuchukue kombe. Mimi naona mpaka hapa ishafuzu. Yaani hapa kama ni mtu kashatembea kashamaliza nani. Haya timu zingine hao wengine. Kwa sababu ukimwangalia huyu tunacheza naye leo. Huyu ambao anamuita Madagascar ana pointi 1. Yule mwingine yule Central Africa ana pointi 1. Yule nani nilocheza naye Burkina Faso, huyu ndio mwenye pointi 3. Kwa hiyo mimi ndio mwenye pointi katika uandaaji wa michuano hii, yani katika ngazi ya taifa kuanzia Uganda, Kenya pamoja na Tanzania. Mtu anayeongoza mpaka sasa hivi kuwabomoa wanaokuja Tanzania, wanaokuja kwenye mataifa yao ni Taifa Stars peke yake, kwa sababu wale Kenya wana pointi 4, yule Uganda ana pointi 3, Tanzania ana pointi 9. Alafu Mtanzania bado anakaa nyumbani. Njoo Benjamin Mkapa, njoo shuhudia mauaji ya halaiki. Taifa Stars oye!